Kule upande wa Twitter asubuhi ya leo tumeamkia moto umewaka kule baada ya hizi picha ambazo zinamuonyesha msanii kutoka Kisii Embarambamba wakiwa na huyu mwanamke mrembo sana ambaye ni mrembo zaidi, sio? Sasa huyu mwanamke inasemekana kwamba ndiye mpenzi wake au mkewe ambaye alikuwa anasema kwamba yeye wakati ambapo anaingia kwenye matope huyu ndiye ambaye anayemsaidia kufua zile manguo. Sasa hizi picha ambazo zimeamkia kutrend asubuhi ya leo pamoja na hii picha ambayo inamuonyesha na huyu mtoto, inasemekana kwamba pia huyu ni mtoto wake. Alisema kwamba ana watoto wengine, lakini huyu inaonekana huyu ni mmoja wa watoto wake. Sasa na mimi kuthibitisha ni kweli kwamba hii sio Photoshop na bali ni picha ambayo wamepiga pamoja, nikaamua kuingia katika official Facebook ya Embarambamba msanii wa Kisii. Nikaweza kuangalia na nikaona kwamba hizi ni picha ambazo alikuwa amezipost kitambo sana, zingine na zingine amezipost mwaka uliopita. Kwa hiyo inaonekana huyu ni mtu ambaye, huyu mwanamke ni mwanamke ambaye wamekuwa naye, kama sio mkewe basi ni rafiki yake ambaye wamekuwa na ukaribu fulani ambao inapelekea hata kumpost mara kwa mara. Lakini ndio hivyo, watu wanazungumza sana wakijiuliza, je, huyu ndiye bibie Embarambamba au ni vipi? Au ni jirani au ni dadake? Lakini wengi wanasema ni mkewe. Unajua fununu hazikuangi mbali sana na ukweli, kwa hiyo huenda huyu ndiye mkewe. Nataka nikusomee comments tuone, na nikusomee pia tweets za Wakenya ambao wanazungumza kule sasa hivi, kwa sababu da jamani Embarambamba ni mmoja wa wasanii ambao wanazungumziwa sasa hivi sana. Na basi watu wakaniambia, ebana Swift Media, ebana MJK, hebu tuambie, je, ni kweli huyu ndiye mkewe Embarambamba? Wacha tuone wambea wenzangu kutoka Twitter KOT wanasemaje. Sofia Sira anasema neighbor wife asked his husband to pass her lip balm. Okay, wachana na huyo. Mwingine anasema this woman has been more than enough in her life. The type of man he has, but marriage unites them perfectly. Okay, mwingine anasema behind every successful man there is a woman behind. That is true. Huyo anaitwa John Unique. John Cameroon anasema sasa akiwa na mwanamke kuna issue. Sijuzi amewaambia bibi yake ndio hufua nguo zake, mlitaka bibi yake awe mwanaume. Okay, mwingine hapa anasema Uhuru sasa toa curfew. I have okay, mwingine anasema huyu ndiye hufua hizo nguo suti zinafanana chita. Okay, mwingine anasema he's really making headlines hata akiwa na madam. Mwingine anasema Embarambamba of Jesus is final. Okay. Oh, Jesus is final ni wimbo wake ambao anauimba sana kila siku. Amina hapa anasema huyu ndiye hufua. Okay, mwingine anasema he's really making headlines hata akiwa na madam. Mwingine anasema Embarambamba. Okay, mwingine anasema design Embarambamba hurukia hii kitu. Ai, Kenyans go kill me yo. Nadhani huyu anasema ati design Embarambamba hurukia hii kitu, nadhani anazungumzia mkewe kwa sababu ya vile ambavyo Embarambamba huruka juu ya miti, anaruka juu ya mandizi zinaanguka chini. Na basi ndio hivyo. Mwingine hapa anasema KOT mko karibu kuambia Embarambamba afungue mdomo mwene heartbeat yake. Wa, okay. Hey, jamani, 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 wa Kenya mtanimaliza na vicheko. Mwingine anasema mwanamke bomba. Mwingine anasema my thoughts. Nadhani huyu ndiye hufua hizo nguo zake. Mwingine anasema okay, mwingine hapa amejibu akasema aki but bora pesa zinaingia. Mwingine anasema huyu ndiye mwanamke bomba, inafaa aletwe Citizen. Okay. By the way, nadhani Citizen TV wanafaa kumtafuta mkewe Embarambamba wamfanyie interview kama mwanamke bomba, kwa sababu jamani kufua zile nguo sio rahisi, kwa sababu ukiangalia Embarambamba kazi ambayo anayoifanya pale kwenye maji nini, amevaa suti ya white, alafu tena baada ya hapo anaingia kwenye maji machafu. Alafu tena baadaye lazima utarajie ile suti ile ile iwe safi, Irudi white vile ilikuwa. Unadhani ni nani anayefua? Sio mashini, bali ni mkewe. Na yeye mwenyewe alisema vivyo hivyo kwamba mkewe ndiye ambaye anayemsaidia kufua zile nguo. Kwa hiyo hizi picha I say zina trend sana. Mwingine anasema huyu anaruka kwake kaa kuku. Hey. Kwa hiyo huyu anasema kwamba Kenya wana tabia mbaya jamani. Huyu anasema kwamba ati Embarambamba anaruka kwa huyu kama hey, sawa. Mwingine anasema whoever washes Embarambamba suits should feature in the Guinness Books of Records. Okay, by the way, fanya hiyo kazi sio rahisi. Mwingine anasema Embarambamba of Jesus is final. Jesus is the final. By the way, huo wimbo ni wimbo mzuri sana. Okay, Embarambamba I say ataishi kukumbukwa. Hata siku ambayo atasema kwamba nimeretire, basi ataishi kukumbukwa kwa sababu ni mmoja wa watu ambao huu mwaka I think hata Google ikiwa watatoa au Geopol watatoa list ya watu ambao au vitu ambazo watu wamezisearch sana, nadhani jina la Embarambamba litakuwepo pale kwa sababu watu wamesearch. Nimeangalia over 800,000, sorry, watu wamesearch jina la Embarambamba ndani ya mwezi mmoja. Je, tangu Januari mpaka sasa hivi au tangu mwaka uliopita mpaka sasa hivi watu wangapi wamesearch jina lake? Ni karibia hata zaidi ya milioni. Kwa hiyo nadhani Geopol au Google wakitoa list ya top names ambazo watu wamezisearch sana mwaka huu au mwezi huu wa Machi, nadhani jina la Embarambamba litakuwepo pale, na basi nitahakikisha kwamba nakuletea. Basi ni vizuri Embarambamba jinsi ambavyo anaendelea kuvunja rekodi zake yeye mwenyewe, kwa sababu I say sio rahisi, yani sio rahisi kuwa na over 500,000 watu wanakusearch kila siku. Inamaanisha kwamba watu wamekukubali na watu wamependa kile ambacho unachokifanya. Kingine ni kwamba hapo jana nilikuletea taarifa kwamba Embarambamba amepata deal. Nilimuona katika billboard fulani ambayo ni ya Omo, na zaidi ya hapo pia ni kama alisign deal nyingine na kampuni fulani ambayo alikuwepo jana, na pia zaidi ya hapo alikuwa amezungumza katika interview ya The Trend ya kwamba anaweza taka sana kufanya collab na Wasomali na vitu kama hizo, na bado alizungumza kuhusu role model wake ambaye alidai kwamba ni Bahati. Sasa Bahati amejibu na akadai kwamba Embarambamba alimpigia simu na akadai wafanye remix ya Dear X ambao ni wimbo wake mpya ambao unaitwa Dear X. Na ndio hivyo basi, Embarambamba ndio huyo. Na tena picha nyingine ambayo watu wanaishare sana ni picha ya mwanamke mwingine ambaye watu wanajiuliza huyu ndiye mkewe au ndiye huyu mwingine. Lakini ndio hivyo maneno yako kule mitandaoni. Iwapo Embarambamba mwenyewe atakuja kufunguka aseme huyu ndio mke wangu, basi tutakujuza kwamba huyo ndiye mkewe, na basi hakuna kile ambacho tutakachokizuia. Na kusomea comments mbili za mwisho, Justo Kipkoech anasema how can this stop me from putting pegs into my mouth when I'm hanging clothes? Okay. Nasema Embarambamba. Okay, mwingine anasema your post should read meet the woman who washes Embarambamba's clothes. Mwingine anasema now what is remaining is time in the media to explain what Embarambamba means into details. Anyway, hebu niambie wewe, iwapo wewe ni rafiki wa karibu wa Embarambamba, hebu tuambie kati ya hawa wanawake wawili ni nani ambaye ndiye mkewe Embarambamba, kwa sababu maswali yako mengi sana. Au tuambie ni huyu ambaye wampiga naye picha katika viatu au ni huyu mwingine. Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment section ili tupate kufahamu na watu wapate kufahamu, waache kushare picha ambazo labda hata Embarambamba mwenyewe hazifahamu, sio? Na itakuwa ni vizuri sana pia wananchi na dunia ikijua mkewe ni nani, sio? Anyway, niambie hapo kwenye sehemu ya comment section, like hii video, share, comment, subscribe kwa ajili ya kupata update na taarifa mpya kila wakati.